Hii Bora mlitoe kote, sio hapa.
Pipe.
Hapa hii ni pipe yangu ya maisha. Pazi for
Ndugu zangu, tukumbushane kitu kwenye maisha. Kwenye maisha haya ni bora ukamwamini Mungu wako, ukamwamini mama yako, ukamwamini na baba yako. Yaani kwa kifupi, kwenye hii dunia mtu wa kwanza kumwamini ni Mungu na mtu wa pili kumwamini ni wazazi wako, yaani baba yako na mama yako. Lakini binadamu mwingine yoyote sio wa kumwamini. Binadamu muda wowote anabadilika. Guys, mnamuona hapo Baba Levo. Baba Levo saizi amekuwa maarufu sana kwa sababu yeye ni chawa wa Diamond Platnumz. Lakini nataka niwakumbushe na niwarudishe nyuma kidogo kwamba huyu Baba Levo hajaanzia kwa Diamond Platnumz. Baba Levo inawezekana alifanya uchawa sehemu nyingine nyingi sana, lakini sehemu kubwa ambayo tunaanza kuikumbuka ya kwanza kabisa ambako alianza kuokota pesa na kujifanya chawa na kuwa chawa actually, sio kujifanya, alianzia kwa Shilole. Alianzia kwa Shilole, ameokota sana kwa Shilole, amekuwa chawa kwa Shilole kwa muda mrefu sana. Lakini Rayvanny ndo alikuja kumuunganisha yeye na Diamond. Ninaposema binadamu anabadilika, naomba mnielewe kitu kimoja. Nawakumbusha tena kwamba huyu huyu Baba Levo baada ya kuwa chawa wa Diamond Platnumz, huyo huyo anamsema Rayvanny, amemsema Rayvanny mara nyingi sana, ambaye yeye ndo alimuunganisha na yeye mwenyewe ndo anakiri na yeye mwenyewe ameshawahi kusema hicho kitu. Lakini kuna maeneo na kuna mazingira mengi sana ambayo Baba Levo amemkanyagia sana Rayvanny. Sasa the point is, nimesema sana muamini Mungu na waamini pia wazazi wako, lakini sio binadamu. Binadamu anabadilika, binadamu ana wivu, binadamu ana chuki, binadamu ana husda. Huyu Baba Levo saizi tunapozungumza akiwa yeye ni chawa wa Diamond Platnumz, tunachukulia ni official kwa sababu sasa na yenyewe imekuwa kama industry. Industry ya machawa inaongozwa na machawa wawili hao ambao ni Baba Levo na Mwijaku. Sasa kitu gani kinatokea? Kitu kinachotokea hapa ni kwamba baada ya sakata la Ibra na Harmonize likaenda hapa na pale hapa na pale, Diamond akawa ametumia wimbo wa copy and paste wa Ibra kwenye picha moja ya picha zake alizoposti kwenye Instagram. Baadaye Harmonize akarukia na kuona kwamba pengine Diamond ameweka ule wimbo kwa chuki binafsi dhidi ya yake mwenyewe. Ndipo pale ambapo Harmonize pia akaanza kuexpose mambo kadhaa ya Diamond, na mambo ambayo aliya expose ambayo ndo nataka nikuelezee pia hapa sasa. Aliyo ya expose pale ni pamoja na kwamba issue ya private jet ya Diamond Platnumz kwenda Nigeria, Diamond hakukodi yeye ile private jet. Mtu aliyechangia pesa kubwa kabisa ili wakodi hiyo private jet na kwenda kule Nigeria alikuwa mtu anaitwa Mzenji ambaye pia ni bosi wa Dar City Basketball. Sasa wakati swala limeenda hivyo, limeenda akaeleza kwamba Diamond hakuchangia kitu chochote, Salamu hakuchangia kitu chochote, akasema Jux alichangia dola 10,000 kama nilivyoeleza kwenye nanilia posti yangu ya kwanza. Alisema nanilia marafiki walichangia dola elfu ishirini, Jux dola, yes, marafiki dola 20,000, Jux dola 10,000, huyo tajiri mwenyewe kukodiwa aitoa dola 95,000. Sasa basi baada ya wakati hilo sakata linaendelea na nini na nini, watu wengi inawezekana tukua hatumjui huyu Mzenji kwa sura ama kwa picha na vitu kama hivyo. Sasa zikamfikia hizi taarifa Mange kwamba inaonekana Mange ameshawahi kupewa tips toka zamani kwamba huyu jamaa ni tajiri fulani hivi anatokea Zanzibar, yuko connected na watu fulani si serikalini huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema pia naye ana machawa, yani wasanii wakubwa hawa hawa ni machawa wake, na akamtaja sasa kwenye taarifa hizo sasa zinamtaja kwamba yupo Jux, yupo Baba Levo, yupo Harmonize, yupo nani, ambapo inaeleza pia kwamba huyu bwana anawatoa sana hela wakiwa kasino wanacheza kamari. Sasa baada ya hizo taarifa kumfikia Mange na Mange kuziandika hizo taarifa la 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 la, na kama ana nia ya dhati, na alikuwa na nia ya kutaka kutoa hizo picha sijui hizo video za huyu bwana ndo watu wamjue na nini na nini, Baba Levo akawa ameshajua kwamba huyu anataka apige maisha, yani I mean Mange sasa apige maisha kwa kupost exclusive picha za huyu bwana Na ama video. Baba Levo karuka nayo haraka sana kwamba we sisi wenyewe ndo rafiki yetu. Kwa kaposti hiyo video ndo anasema huyu ndo pipe yangu, yani ndo line yangu na nini, kama bora muwatoe wote. Kwa nirudi sasa kwenye pointi, the issue hapa sio issue ya Mange ama huo umbea ambao umekwenda huko mpaka Baba Levo kuvujisha labda hizo video na kuongea hivyo na vitu kama hivyo. Nipo kwenye pointi ya binadamu kubadilika. Binadamu wanabadilika. Hapo saizi ukumbuke kwenye hii video anasema bora muwatoe wote lakini sio huyu. Maana yake unaposema watoe wote, mtu ambaye anampa maisha Baba Levo ni Diamond Platnumz. Anasema bora muwatoe wote lakini sio huyu. Kwa maana yake tumtoe hata Diamond Platnumz, abaki na huyu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba huyu Baba Levo hataishia kwa Diamond. Kuna siku Diamond anaweza kapoteana either kipesa ama ni vile tu, yani maisha pia, maisha yanabadilika kwa sababu jamani, tunafahamu watu walianza walikuwa vizuri, wakawa kawaida, wakawa kati na vitu kama hivyo. Kwa huyu kama ambavyo alitoka kwa Shilole, kama ambavyo alitoka hata kwa Zitto Kabwe, kwa sababu pia ameshawahi kufanya kazi na Zitto Kabwe kwenye mambo ya siasa huku, pia alikuwa chawa wake. You understand? Akaenda kwa Shilole, akatoka kwa Shilole akaja kwa Diamond akiwa ameletwa na Rayvanny. Lakini saizi yupo pia na huyu tajiri. Diamond sio kwamba amemwacha, lakini zingatia kauli yake ambayo anaisema yeye mwenyewe kwamba hii ndo line yangu, hii ndo pipe yangu, bora muwatoe wengine wote, lakini sio huyu. Guys, remember my words. Muamini Mungu, waamini wazazi wako. Yaani muamini, mtu wa kumwamini ni Mungu wa kwanza kabisa, wa pili ni wazazi wako, yani mama yako na baba yako. Never trust any human. Binadamu wanabadilika. Never trust any man. Binadamu wanabadilika. Binadamu wanabadilika. Sasa huyo ndo Baba Levo. So nataka nikuwekee sasa jinsi ambavyo ameongea kwa kirefu mwenyewe, njonjo nyingi, nafikiri ulimsikia kidogo hapo. Sasa hapa unaweza ukamsikia kwa kirefu zaidi jinsi anavyoongea akimsifia wewe tajiri wake, laini, whatever it is. And from there sasa na wewe unaweza ukachukua lile linalokupasa uchukue, lile ambalo linakupasa ukae nalo, na lile ambalo halipasi ukae nalo basi liache hapa hapa kwenye hii content. Okay.
Ya, naitwa Bile Boba, niko na line yangu hii hapa. Zenji boy. Hii ni line. Hii Bora mlitoe kote, sio hapa.
Pipe.
Hapa hii ni pipe yangu ya maisha. Pass for I. President.